Lugha ingine ati unatumia fimbo kubwa kuwapiga, unatumia kisu, unatumia panga. Hawa wamama wanataka tu upendo. Ukiwapenda wanasikia maneno haraka sana, na wanataka kuambiwa maneno matamu. Hata kama we hauna kitu, danganya hawa kina mama, wanapenda kusikia hiyo maneno, na watafurahi na watafanya vile unataka. Na Mungu aliwapa wanaume fimbo ndogo ambaye alijua haiwezi kaumiza kina mama, si ni kweli? Na nyinyi wanaume mumekataa kutumia fimbo ambaye hawa mama wanasikia. Mnatumia fimbo ambaye hamukupatiwa na Mungu. Nyinyi wanaume, tafadhali ninawaomba, ukitumia hiyo fimbo hakuna kitu hawa wamama hawatakufanyia. Kila kitu ambaye utaitisha utafanyiwa. Kwa hivyo tunasema stop GBV, tuache kupiga wamama wetu, tuache kuua wasichana wetu, tupendane, tutumie fimbo ambayo inastahili. Kwa hayo mengi na machache, Mungu amani awabariki sana, si ndio? Mimi nikirudi Trans Nzoia ni kina mama. Mimi mnavyoniona hivi, hata hawa wote hawajui mimi ni wa wapi. Si ulisikia Mutuse anasema Mount Elgon? Juu mimi nimeolewa na Mluhya na mimi ni Mluhya, kwa hivyo naitwa Lilian Siyoi Walubengo, na nataka niulize swali kwa kina mama. Wakati ambapo mtoto anakuwa mgonjwa, anamlilia nani? Wakati ambapo mtoto ana shibe, analilia nani? Wakati ambapo mtoto ako na shida, anamlilia nani? Kwa hivyo kama rais amejua ya kuwa mtu akiwa na njaa atasumbua mama yake na akateremusha bei ya mbolea, tunasema nini kwa president wetu? Si ni asante kubwa? Wakati ambapo amejua ya kuwa tukiwa na magonjwa mama ndiye anaumia sana, na akasema analeta comprehensive cover ambaye itashughulikia kila Mkenya, bima ambaye haichagui kama una kazi ama hauna kazi, ambayo ni SHA ile mumeelezwa hapa. Na hii SHA iko na Linda Mama ndani. Hii SHA iko na wale wanafunzi wanatakana kutibiwa wakiwa kule shuleni. Mimi nataka niseme pongezi kubwa kwa rais wetu kwa sababu ametuchunga sisi kama kina mama, si ni kweli? Huyu mjumbe wenu Mutuse ni rafiki mkubwa na anajua kuunda urafiki. Mimi nimetoka all the way from Trans Nzoia kwa sababu yake, na alisema kuja tusimame na kina mama, na leo nimefika tusimame na kina mama. Na mimi nawaomba mumshikilie huyu ndugu yetu kwa sababu ni mtu ambaye anakumbuka watu wake. Mtamshikilia na mkono mbili. Na hiyo jina ya Mutuse mjue ni kubwa sana kule nje. Hiyo jina iendelee kabisa. Kwa hivyo mimi sitaongea mengine kuhusu national government. Nataka niongee mambo ya gender based violence na femicide. Wamama wa hapa bado mnapigwa na waume wenu? Bado wanawatandika? Nikidhani wanaume wako hapa wamesikia hii maneno. Although pia wanaume siku hizi wanalalamika wanawake wanapiga wanaume. Na mimi nataka niseme Kenya imebadilika, na si Kenya tu, ni kama ni nchi, dunia nzima. Watu wanauawa, si mmeona wasichana wetu wanauawa sana? Wanakatwa vipande vidogo vidogo kama kuku. Na mimi nataka niseme hiyo tabia siyo ya Mkristu. Hiyo tabia siyo ya mwanadamu. Sijui ni nini imetuingia na labda utamaduni wetu umebadilika. Kwa wale ambao wako hapa nataka niwaeleze, especially wanaume, though naona kama ni wachache, lakini kina mama wanapeleka ripoti. Nataka tuambie wasichana wetu asiende mahali na mtu ambaye hajamjua vizuri, kwa sababu kuna watu wako ndani ya dini ya cult. Ametumwa alete viungo vya mwanadamu, ametumwa aende atumie huyo mtu kupata utajiri. Tuongeleshe watoto wetu, tumeelewana? Na wale wazee ambao wako hapa na vijana, hawa mama wasikii lugha ingine, ati unatumia fimbo kubwa kuwapiga, unatumia kisu, unatumia panga. Hawa wamama wanataka tu upendo. Ukiwapenda wanasikia maneno haraka sana, na wanataka kuambiwa maneno matamu. Hata kama we hauna kitu, danganya hawa kina mama, wanapenda kusikia hiyo maneno, na watafurahi na watafanya vile unataka.
Na Mungu aliwapa wanaume fimbo ndogo ambaye alijua haiwezi kaumiza kina mama, si ni kweli? Na nyinyi wanaume mumekataa kutumia fimbo ambaye hawa mama wanasikia. Mnatumia fimbo ambaye hamukupatiwa na Mungu. Nyinyi wanaume, tafadhali ninawaomba, ukitumia hiyo fimbo hakuna kitu hawa wamama hawatakufanyia. Kila kitu ambayo utaitisha utafanyiwa. Kwa hivyo tunasema stop GBV, tuache kupiga wamama wetu, tuache kuua wasichana wetu, tupendane, tutumie fimbo ambayo inastahili. Kwa hayo mengi na machache, Mungu amani awabariki sana, si ndio? Mimi nikirudi Trans Nzoia niambie watu wa Trans Nzoia nini? Niwapelekee salamu. Na huko kwetu pia kuna Wakamba na tumekaa na wao vizuri kwa sababu hatujui mambo ya ukabila. Na sisi kina mama tupeleke injili ya kuua ukabila kwa nchi yetu ya Kenya. Tukatae ukabila, tukatae mambo ya gender based violence, tukatae mambo ya femicide, na sisi juu ndio ni wengi, tukielekeza hawa watu mambo yatakuwa mazuri. Kwa hayo mengi na machache, tushikilie serikali yetu. Serikali ni mimi na we. Leo hii serikali ikifana ni sisi tutapo, ikiangamia ni sisi tutaangamia. Na wale wamekunja ngumi leo ya kupigana 2027, nataka niwa advise, mtachoka mapema. Si ni mapema sana? Si ni juzi tu tumetoka kwa uchaguzi? Sasa tunasumbua nini kuanza kuomba kura? Na hakuna mtu amekufa, hakuna mtu ameresign. Wewe unataka kiti ya nani? Si tulimaliza uchaguzi? Kwa hivyo kama tulimaliza uchaguzi, watu wakija hapa wapatie rais muda afanye kazi. Ikifika 2027 wakosoe mambo yote ambayo hayakufanya, walete scorecard yake hapo, alafu sasa wampige wakitumia scorecard yake. Kama atakuwa hajafanya kazi ataenda nyumbani, na kama atakuwa amefanya kazi kama vile tunaona, si tunamrudisha? Wapi, wangapi wanasema Ruto tano tena? Wangapi wanasema ametusaidia sisi kama kina mama kwa kupunguza bei ya chakula? Asanteni sana na Mungu amani awabariki. Na pia mimi nimetembea na 100,000 kwa sababu ya kusaidia kina mama wa Kibwezi.
Huyu mama, mumesikia mambo yake? Hata leo amenifunza mambo ya ajabu. Ati iko fimbo Mungu ametupatia tuitumie. Mambo gani haya? Mama huyu anatosha. Anasema tutumie fimbo ile haiumizi. Hataki ile fimbo ya hii ambaye niko naye.